Ya, Waziri Molleli, nisemacho ni kwamba nadhani kwenye kipindi Gwajima wakati alipokuwa na kemea utekaji, wewe ulisema ni kwamba anahatarisha amani ya nchi, lakini sasa naona leo hii unasema kwamba mke wako ametekwa tena. Sasa inaonyesha ni kwamba munatekana ninyi kwa nyinyi humo ndani ya CCM. Nisemacho ni hivi kwamba maandiko yanasema ukweli, amini usiamini, bado yanaweza yakatimia kwenye maisha yako. Maandiko yanasema kila mtu akipandacho ndicho atakachokivuna, lakini pia anasema kipimo kile kile unachopimia wengine ndicho utakachopimiwa. Mimi nachoweza kusema, acha kwanza nisome maandiko haya. Kitabu cha Galatia hapa sura ya 6 mstari wa 7 nasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Lakini pia nisome na maandiko hapa katika kitabu cha Luka ile sura ya 6, sura ya 6 mstari wa 37 anasema hivi kwamba msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Lakini pia katika Mathayo ile sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza, mstari wa kwanza anasema hivi kwamba msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Amini nawaambia wanadamu, uiamini Biblia usiamini, bado kama inavyonena ndivyo itakavyotimiza kwenye maisha yako. Mimi nadhani wanadamu mngefata ushauri wa Biblia. Kipindi Gwajima alipokuwa anapiga kelele maswala utekaji, nitaweka klipu yake hapo mwisho, nitaziunganisha zote, utazitizama, ambayo analalamika mke wake kutekwa na mwana CCM mwenzake ambaye wanagombea jimbo moja. Katekwa mke wake, kapigwa mpaka na makofi. Sasa leo namuona analalamika kwamba mke wangu katekwa, lakini ni huyo huyo utamuona aliwahi kusema kwamba mchungaji ukivaa kola madhabahuni ila ukawa una shetani takushughulikia kwa sababu unahatarisha amani ya nchi, huku akiwa anajaribu kuonyesha kwamba Rais Samia amefanya vitu vya msingi na vya maana kwenye nchi ambavyo kwa sehemu kubwa hawa wachungaji ambao pale walikuwa wanamsema Gwajima kwamba wanatafuta kuwasaulisha Watanzania wasione vile alivyovifanya Rais Samia. Sasa leo hii mimi nachoweza kuhoji, haya masuala ya utekaji yapo hayapo? Kama vile vile ulivyosema hayapo, tulitaka tusikie tena unakiri hayapo, lakini hapo unaposema kwamba mke wako katekwa tena humo ndani, mimi nachoweza kuambia watu wa Mungu, niwaambieni alimadamu kama hamtajifunza kulia pamoja na Watanzania, hamtajifunza, Mungu atatumia njia yote na wewe ulie, atatumia njia yote ili ujifunze kuumia pamoja na wanaoumia. Maandiko ndivyo yanavyosema. Sikia maandiko hapa, niseme nikusomee hapa katika kitabu cha Isaya. Kwanza nisome hapa, nisome kitabu cha Isaya hii sura ya 57, usikie maandiko yasemavyo haya. 57 mstari wa 20 anasema hivi: bali wabaya wamefanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Hapana amani kwa watu wabaya, asema Mungu wangu. Niongeza na kitabu kingine hapa cha Zaburi 119, 119, some hapa mstari wa 60, 67, anasema hivi: kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Nishuke mstari wa 71, asema ilikuwa vyema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Mimi nijuacho Mungu kuyaruhusu haya, mara nyingi huruhusu ili muwe wanadamu, muwe mna uwezo wa kujifunza kuwa na maumivu, kwa sababu nyinyi pengine mkiwa mpo kwenye uwaziri, mkiwa mnatembelea magari mazuri, mkiwa munapata mishahara mizuri, yaani nyinyi kwenu hiyo ndo amani.
Nyinyi kwenu hiyo ndo amani. Ila wengine wanapokuwa nalalamika kwamba kuna masuala ya utekaji, kuna watu wametekwa, munasema hayo hapana, hiyo ndo amani ya nchi. Alafu huku kwa sehemu kubwa munakuwa munawataki wale wanaokemea masuala ya utekaji na kusema kwamba wanahatarisha amani ya nchi. Sasa leo tuseme hapo, wewe unaposema mke wako katekwa, wewe uhatarishe amani ya nchi. Mimi niwaambiacho watu wa Mungu, jifunzeni kulia pamoja na wanaolia. Sasa nachoweza kusema ni hiki, wana CCM na CCM kwa ujumla, kama nyinyi kwenu nyinyi hamtakuwa mnajali maumivu ya watu yoyote ambayo watu watakuwa nalia, watu wanalalamika, nyinyi watu wakilalamika kwamba kuna utekaji au uchaguzi sio wa haki, nyinyi hivyo hamsikilizi wanavyolalamika kwamba kuwepo na namna ya mabadiliko ili ndo uchaguzi uende, wanasema hakuna, sisi tutaendelea na nyinyi msiposhiriki sisi tutaendelea. Lakini sasa mnakuja unaona kwa sehemu kubwa, nimeona hata kwenye mitandao ya kijamii, nyinyi kwa nyinyi huko huko mnaibiana mpaka na kula. Sasa mimi nisemacho ni hiki kwamba ukweli wa mambo, hapana umoja wote wa watu wabaya, hakunaga umoja wa watu wabaya. Na ndio maana hebu angalia kwenye hilo jimbo la Siha, huyo mgombea mwenzake ni mwana CCM mwenzake, lakini ona yanayotokea haya. Je, munahisi kwamba hivyo ndo sawa? Mambo ndo yao hivyo? Ushauri wangu ni huu, msikilize, embu sikilizeni mashauri ya watu wa Mungu yanayokuwa wanatoa. Sikilizeni maneno ya watu wa Mungu ambayo tunayatoa. Ushauri tunaotoa sisi ni huu. Sikilizeni vilio vya Watanzania. Lakini kama itakuwa nyinyi kwenu vilio vya Watanzania mnahisi ni kuwaletea baskeli, mnahisi vilio vya Watanzania ni kuwapa tisheti na kanga, mnahisi vilio vya Watanzania ni kuwapa pikipiki, hivyo sio vilio vya Watanzania. Vilio vya Watanzania ni genge la wahuni ambalo lipotokea mwaka 95. Hilo ikiwezekana lishughulikiwe, kwa sababu hata Alfani Polepole anasema kwamba hao vijana wanaoteka watu ni vijana wanaofahamika, hiki kikundi kina uwezo wa kudhibitiwa, lakini kama nyinyi hamtadhibiti, ila wale wanaokuwa wanajaribu kuongea, mfano hata humo ndani ya CCM wanaojaribu kukemea masuala ya utekaji, mnasema Gwajimanization yote tutayatoa. Sawa. Anyway, mimi nachoweza kusema ni hiki kwamba haya mambo haya yana mzunguko, haya yataendelea hivi hivi. Na niwaambie kitu kingine, alimadamu kama hamna uwezo wa kujifunza kutoka kwa watu wa Mungu, ambapo kwa sababu tunakuwa tunatoa ushauri mnasema tunachanganya dini na siasa, basi aishivyo Bwana Mungu atawafundisha maana ya ubinadamu kama hamtageukana na kulana nyama nyinyi kwa nyinyi. Aishivyo Bwana, mambo yatageuka sana ndani ya Tanzania, mutaumizana nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu sasa uchaguzi upo mikononi mwenu. Endeleeni, endeleeni mbele. Ila Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mithali hapa nisome kwamba wenye akili huyaona mabaya hujificha, lakini wapumbavu huenda mbele huumia, huumia. Nisome hapa kwenye kitabu cha Mithali hapa, katika Mithali 22 mstari wa 9 anasema mwenye busara huyaona mabaya hujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Lakini pia kuna kitu fulani ambacho nimekiona. Alikuwa hapo sini nane kiongozi wa CCM anasema kwamba tumesikiza maoni kwa Watanzania wote, na nashangaa munasikilizana kabisa. Mimi niseme hiki, nisome na maandiko haya mengine hapa niongezee haya katika kitabu cha Mithali 29 hapa, Mithali 29 mstari wa 12 asema mwenye haki, mwenye kutawala akisikiliza uongo, basi watumishi wake wote watakuwa waovu. Kama mtakuwa mnafarijiana, tumesikiliza, na huku mnapigiana makofi nyinyi kwa nyinyi. Twendeni mbele. Haya mambo haya yana mwisho wake, haya yana mwisho wake, haya hayataendelea hivi. Munajidanganya, munakimbia kivuli chenu nyinyi wenyewe, munakwepa kivuli chenu nyinyi wenyewe, munajidanganya tu. Mimi nachoweza kushauri, mugeuke, hebu ifike hatua muwe ni wanadamu, musimvae shetani mazima kiasi kwamba hamutaki kujua Watanzania unataka ni, hamtaki kusikiliza Alfani Polepole anachokisema nini, hamtaki. Kila ambaye anajaribu kuongea ndio anaonekana mchochezi, ndio anaonekana anahatarisha amani ya nchi. Sasa mimi nachoweza kusema hivi, haya mambo yatawageukia, yatawageukia.
Na hii ikiwezekana kikani kisasi cha Mungu, haya mambo yataenda mlama. Hakunaga amani kwa watu wabaya, mwisho wa ubaya ni aibu. Mkipandacho mtakivuna. Mimi nachoweza kusema, iteni watu wa Mungu, iteni mtake mazungumzo, iteni mtake ushauri, waiteni watu wa Mungu walionyooka kabisa. Tanzania hii kuna damu za watu zimemwagika, zile damu zinalia na hazitaondoka hivi hivi wala hazitamwagika hivi hivi bure. Damu ya mtu ni nzito kuliko maji. Mimi nachoweza kushauri, waiteni watu wa Mungu, washauri, watoe elekeo. Mambo hayatakii kuwa hivi. Maandiko yanasema aliye mwaminifu kwenye kidogo hata kikubwa anaweza kuwa mwaminifu. Ikiwa mumeshindwa kulinda Watanzania, mumeshindwa kuwapigania Watanzania ambao waliotekwa, ambao wamepotezwa, mpaka leo akina Mdude hawajulikani waliko, mpaka leo akina Soka, nyinyi kwenu hiyo ndo amani. Twendeni mbele. Haya mambo yanageuka, yanageukaga haya, yanageukaga haya. Nasema tu yanyosheni mapito ya Bwana. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayepatwa na jambo lote apate kutimiza wajibu wake angali akiwa bado yuko duniani. Tazama, Mungu mlipa wake wa kila mtu yu aja na malipo. Na hii ndiyo maana neno Maranatha. Amen.
Unaona hata kuna wengine ambao ni wana CCM wenzetu wameanza kuugua ugonjwa wa kifafa, wanakimbia kimbia na kusema mambo mengi ambayo wanataka kutuvuruga. Sitaki kutaja majina, lakini mi nataka kuambia shetani, ukivaa kola ya madhabahuni, ukiwa umevaa kola ya madhabahuni, ukifanya mambo ya kishetani, tutakufuata madhabahuni na utanyooshwa na utawekwa mambo sawa, kuhakikisha nchi yetu inaendelea kubaki kuwa salama. Na mambo ya msingi kama haya makubwa ambayo rais wetu anayazungumzia, hatutaki mtu yoyote ya kusaulisha Watanzania mambo makubwa yaliyofanyika leo katika hii nchi yetu ya Tanzania.
Kama ambavyo mmeniambia, mmeona vitu vingi kwenye mtandao, nikafikiri ili kuleta utulivu ni muhimu nikasema mimi mwenyewe. Moja, kwamba nimpongeze mkuu wa polisi wilaya ya Siha, dada yangu Zakia, amefanya kazi nzuri sana, hajalala jana. Aliamka alikuwepo na mimi kutoka saa 5 usiku mpaka saa 11 akihangaika kuhakikisha wale waliofanya hilo tukio la kumteka mke wangu na kumkimbiza na kumpiga wamekamatwa, na tayari wamekamatwa vijana watatu, watano, bado vijana watatu. Lakini niseme tu kwamba kwenye wilaya yetu hatujawahi kuwa na mambo ya vurugu, lakini kuna mgombea mwenzangu ambaye wapambe wake sasa ambao ni wapambe wa mgombea mwenzangu. Tunachosikitika ni kwamba tunajiuliza huyu mgombea mmoja, tuko saba, lakini wagombea wengine wanafanya vitu kwa ustaarabu, wana wasaidizi wao, wanafanya vitu kistaarabu, kwa sababu waliofanya hili jambo sio washabiki wa mgombea. Waliofanya hayo ni wasaidizi wa mgombea, ni watu nane wamekuwa wakifanya hayo mambo, ni watu nane. Sasa wasaidizi wakuu na magari yaliyokwenda ni magari ya mgombea kwenda kumteka mke wangu. Maana yake tunajiuliza anatoa hicho kiburi wapi? Lakini katokea tukio la karibuni hapa, msaidizi wangu akakamatwa, wakaingia wakamweka kituoni, lakini hawa jamani nikafikiri labda ni matatizo ya kawaida ya uhalifu.